Shalom, shalom. Jina langu ni Samuel Magehema, mtumishi wa Mungu. Leo nimetamani tujifunze somo linalozungumzia familia. Msingi wa familia ni nini? Au familia ni nini? Familia ni jamii ndogo inayoanzia watu wawili na kuendelea. Lakini familia, tunapozungumzia familia, haimaanishi hao watu wawili wakawa wa jinsia moja. Familia inajengwa kuanzia kwa mke na mume. Sasa leo natamani tujifunze kuhusu familia. Familia Mungu alipoiweka alikuwa ana kusudi na lengo thabiti, na ulikuwa ni mpango mkakati ulio kamili. Tunamwona Adamu alipoumbwa, Mungu akasema si vema mtu huyu akawa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo hapo Mungu ndipo alianza kutengeneza familia. Akaona ni vema na ikawa na baraka na ikawa ni jambo la kufurahia sana. Jamii zetu leo tunaishi tulivyo. Wewe ni mwanamke unajiona mwanamke kwa sababu kuna mwanaume. Wewe ni mwanaume unajiona mwanaume kwa sababu kuna mwanamke. Vinginevyo sijui tungekuwa tunaishije kama wote tungekuwa ni wanaume au wote tungekuwa ni wanawake. Lakini Mungu na uungu wake na ukuu wake akaona ni vema mke na mume. Kwa hiyo leo natamani tujifunze kwa habari ya familia. Lakini nitagusia maeneo machache kuanzia msingi wa watu hawa wawili. Tukianzia kwa mwanamke au mwanaume, neno la Mungu linasema kijana atamwacha baba na mama, binti atamwacha baba na mama, wataambatana nao watakuwa mwili mmoja, wataenda kujenga familia yao. Lakini familia nyingi sasa hivi au mambo mengi sasa hivi yanaenda ndivyo sivyo, kwa sababu tu kuna changamoto za hapa na pale ambazo pengine tunazijua au hatuzijui. Natamani ukajifunze kidogo kwa habari ya mwanamke. Leo tunapoongelea mwanamke, pale ambapo wewe mwanamke umemzaa au familia imemzaa mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Anapozaliwa mtoto wa kiume au mtoto wa kike, wakati huyu mtoto wa kiume analelewa, ni lazima hawa wazazi watambue kwamba wanamuandaa mume wa mtu kesho, wanamuandaa baba atakayelea familia kesho. Anapozaliwa mtoto wa kike, ina maana kwamba amezaliwa mke wa mtu. Kwa hiyo malezi yake na namna atakavyotunzwa, anatunzwa kuandaliwa kuwa mke wa mtu, au anatunzwa kuandaliwa kuwa mama wa watoto, mama wa familia. Kwa hiyo mtoto amezaliwa, ana mwezi mmoja, ana wiki, ana miaka mingapi, ni binti, ni vipi, ujue ni mke wa mtu, ujue ni mama wa kesho. Sasa changamoto zinakuwa nyingi sana pale ambapo familia zimekuwa na mwingiliano wa kuvurugika kimaadili, au ninaweza nikasema ndoa nyingi zimekuwa na mwingiliano wa kuvurugika kimaadili. Ni kwa sababu tu pengine mabinti wengi malezi yao yalikuwa sio sahihi, au hawakuandaliwa kuwa wake au kuwa mama wa kesho. Sasa wewe ni binti au wewe ni mama au wewe ni mzazi, natamani leo ujifunze haya machache, pengine yatakusaidia au yatamsaidia mtoto wako au mjukuu wako kuweza kuwa mama bora kwenye familia yake. Wakati wewe mama umemzaa mtoto wa kike, unatakiwa umwandae kuwa mama wa kesho. Sasa mabinti wengi leo wameharibikiwa kwa sababu tu walikosa malezi au walikosa maandalizi ya kuandaliwa kuwa mama kesho. Maisha yako baba na mama mnapoishi ni mfumo ambao mtoto anaadapt au mtoto anajifunza kupitia nyie. Mtoto hawezi akajifunza kupitia mtandao, hawezi akajifunza kupitia shule, anajifunza kwa kuangalia wazazi wake. Kuna mtoto wa kike leo anaweza akasema mimi sitamani kuja kuolewa.
Kwa sababu tu anaona jinsi ambavyo baba anamtriti mama, anaona jinsi ambavyo baba amekaa kama baba na namna anavyoishi na mama. Kwa hiyo maisha yale anapoyaona anajifunza kwa uhalisia, na ni vitu vinakaa ndani ya moyo wake na ndani ya fikra zake. Kwa hiyo mfumo wake wote wa maisha anajikuta hatamani kuja kuwa mama, hatamani kuja kuwa mke, kwa sababu anajua kwamba kuwa mke ni mateso. Haoni ile furaha ya mke na mume, haoni ile furaha kwamba mama anafurahia kuwa na baba. Hapa ndipo utajua kwamba tunatengeneza kizazi cha namna gani. Mtoto wa kiume leo akikaa anamuona baba anavyonyanyaswa na mama, au anaona jinsi anavyotukanwa na mama, matusi anayotukanwa baba. Baba wakati anateseka anajaribu kuhemea, akienda akipambana. Na kibaya zaidi ni kwamba wababa wengi wamekuwa sadaka kwa familia zao, na wamama wengi wamekuwa wanajiona inferiority tunasema kwa Kinyakyusa, yaani wanajiona duni wakati wote. Kwa hiyo wao wanategemea muda wote wao ndo waonewe huruma, wao ndio wazingatiwe, wao ndo wawe na namna fulani. Kwa hiyo baba kama ameshindwa kutimiza baadhi ya vitu fulani kutokana tu na hali za kimaisha, atateswa huyu baba, atakuwa akiambiwa maneno magumu. Lakini mtoto wa kiume anaangalia, anaona kumbe kuwa baba ni kazi ngumu sana, kwa sababu anaona tukizungumzia ada tutasema baba tunataka hela ya ada, tukizungumzia kuvaa baba tunataka hela ya kuvaa, tukizungumzia kula baba tunataka hela ya kula, tukizungumzia chochote tunasema ni baba, ni baba. Basi mtoto wa kiume anaanza kuona kumbe kuwa baba ni mzigo mzito. Kwa hiyo maisha haya au msingi huu unajengwa vipi, au watoto hao wanaandaliwa vipi kuwa baba bora au kuwa mama bora? Je, we baba unapoishi na mke wako, una kauli gani za kuongea na mke wako? Unaweza ukamtukana kama unavyojisikia kwa sababu wewe ni baba unajua kulea, au wewe ni baba una kipato, au wewe ni baba haujitambui? Kwa sababu hapa tunahitaji usawa. Mama anahitaji akae kwenye nafasi yake kama mama, lakini baba akae kwenye nafasi yake kama baba. Sasa mchanganyiko au kuchanganyikiwa kwingi kunakuja ni kwa sababu kila mtu anakuwa kama hajajua nafasi yake, au mmoja amejua nafasi yake, mwingine anaona kukandamiza ndio mfumo wa maisha. Kwa hiyo kila mmoja akikaa kwenye nafasi yake kwa uhalisia, baba ukijitambua utafanya vizuri, mama ukijitambua utafanya vizuri, na watoto utawazalisha, watakuwa watoto bora, watakuwa mume bora, atakuwa mke bora wa kesho, kwa sababu tu baba umejua namna ya kuishi na mama. Katika neno la Mungu, Mungu anasema mwanaume ni kichwa cha familia. Sasa mwanamke akianza kuwa kichwa, mwanaume atakuwa kiwiliwili, sijajua. Lakini lazima ujue kwamba mwanaume ni kichwa cha familia. Kichwa cha familia tunatarajia kuwa utakuwa kiongozi bora, utakuwa mwenye hekima, utakuwa unajua namna ya kuongea na watu wako, kwa sababu mwanaume ni mfalme. Kwenye familia yoyote mwanaume ni mfalme, na kwenye familia yoyote mwanamke ni mtawala. Tunapozungumzia mwanaume kuwa mfalme, mfalme huwa ajipiganie nafasi yake. Mfalme huwa anatoa maagizo na mwongozo. Na mfalme mpumbavu ataingilia majukumu ya utawala badala ya kukaa kwenye ufalme. Sasa mwanaume asiyejitambua atajikuta anaingia kwenye nafasi ya mwanamke. Hapa lazima kuwe na mchanganyiko. Badala ya kuwa mfalme anajikuta ni mtawala. Atataka yeye ndio awe anatawala mazingira. Nimetoa kiasi hiki, nataka chakula mboga inunuliwe hivi. Nimetoa hiki, nataka kiende hivi. Nimefanya hiki. Kumbe baba yeye ni kutoa mwongozo, kutoa amri, au kukaa kwenye nafasi yake kama mfalme.
Anajua kila kitu kinatakiwa kiwe standard. Na huyu mwanamke kama mtawala ni lazima ajitambue. Mwanamke sio mtu wa kutoa mwongozo. Mwanamke sio mtu wa kutoa amri, kwa sababu amri huwa inatolewa na mfalme. Mwanamke kazi yake ni kutii. Mfalme mpumbavu wakati anaonyeshwa utii, anaweza akasikia kama anaabudiwa. Hapo lazima ataharibu. Ni lazima mfalme ajitambue kwamba mimi ni mfalme, kwa hiyo kila kilichopo, iwe mke, iwe watoto, iwe nyumba, iwe gari, iwe mali, iwe nini, mke wangu ana ajira, mke wangu ana kazi, mke wangu ana mshahara. Kama mfalme ni lazima utambue kwamba wewe ni mmiliki wa kila kitu. Kwa hiyo unaongoza kwa hekima. Hekima yako inasababisha kutawala kwa amani, na utaona kila mmoja anafurahia, kila mmoja anafurahia, mama anafurahia, watoto wanafurahia, wanaona wako na mfalme, wanajiona ni ma prince, ni ma princess kwa wazazi wake. Na hapo pia lazima uwe makini. Wakati mfalme umekaa kwenye ufalme wako, unawatreat hawa watoto kiprince na princess, ni lazima ujue pia hekima ya kuwaandaa kuwa mama au kuwa baba wa kesho. Kwa sababu pia wazazi wengine akikaa kwenye ufalme anapitiliza, anaharibu. Hawa watoto wanajua kila kitu ni kukaa kwenye uprince na uprincess. Kumbe wakiondoka kwenda kwenye familia zao, na wenyewe wanatakiwa wakae kama mume au kama mke. Sasa kwa sababu walilelewa malezi ya kiprince au princess, basi wanahisi hata wakienda kwenye ndoa watakuwa kwenye malezi hayo. Utakosea kama baba, utakosea kama mama. Mama kama mtawala, ni lazima ukajua nafasi yako, ukajua mipaka yako kwa mfalme, ukajua namna ya kunyenyekea na kutii kwa mfalme. Lakini mfalme kwa nafasi yako ukajua namna ya kuwapenda watu wako. Neno la Mungu linasemaje? Mwanamke atamtii mume wake na mwanaume atampenda mke wake. Tunajua thamani ya upendo. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo hautakabari. Upendo, yani ukiwa na upendo hautamtamkia maneno mabaya mke wako. Ukiwa na upendo hautamuona anakosea mke wako. Hata akikosea utamrekebisha kwa upendo, kwa kauli ya upendo. Kwa hiyo hapo utaelewa namna gani watu wanaishi. Sasa watu wengi wanaishi ndivyo sivyo. Mkanganyiko unakuwa mkubwa sana. Leo familia nyingi zimeharibikiwa. Familia nyingi leo, kuna mtu mmoja alitoa mfano akasema, ikitokea leo Mungu anasema tuzifute ndoa zote alafu tuziliniu, utafute mwanamke wa kuishi naye, ni wangapi watarudi kwa waume zao? Ni wangapi watarudi kwa wake zao? Ni kama ofa imetoka. Utagundua wengi wao hawatamani kurudi kwenye familia zao. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hawajaona furaha ya ndoa. Hawajaona wamekaa kama watawala. Hawajaona wamekaa kama wafalme. Hii yote inaleta shida. Na hapa ndipo mahali ambapo shetani anapatumia sana kuleta vurugu. Lakini tunayemtegemea kwenye familia yoyote ni mwanaume. Mwanaume akivurunda, kila kitu kimeisha. Mwanaume akikaa kwenye nafasi yake, kila kitu kinaenda sawa. Kwa sababu huyu tunayemtegemea ni mfalme. Hatuwezi tukamtegemea mtawala, tunamtegemea mfalme, kwa sababu mfalme ndo kiongozi, mfalme ndio dira. Leo hii kwa sisi wa Kristo tunasema kwamba Yesu Kristo ndio Bwana. Tunasema Mungu ndio Bwana na sisi ni wake. Mfano huu Unatuonesha kwamba sisi tunamtegemea mtawala, mfalme wa wafalme. Na sisi kama kanisa, sisi kama wake wa mfalme, tunatakiwa kutii, kusikiliza mwongozo na kutii. Lakini ikitokea sisi tunataka tumpe mwongozo mfalme wa wafalme, hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo sisi tunatii, lakini wakati sisi tunamtii yeye, kwa kuwa yeye mfalme wa wafalme anajitambua na nafasi yake, anaishi na sisi kwa upendo. Tukikosea anaturejesha kwa upendo, anatusamehe, anaturekebisha. Mwanangu, hapa sio hivyo, hapa ni hivi. Mpenzi wangu, hapa sio hivyo, hapa ni hivi. Kwa upendo. Hautamuona mfalme wa wafalme anakuwa mkali eti kwa sababu wewe umekosea. Atakurejesha kwa upendo kwa sababu anakupenda. Lakini kama mfalme wa wafalme angekuwa hajitambui, basi huku duniani ingekuwa ni vurugu nyingi sana. Kwa sababu sisi pia tunaotegemea mwongozo huwa tunakosea. Kuna wakati unajikuta kama unatamani umwelekeze Mungu cha kufanya. Mungu, hivi kwa nini hapa isiwe hivi? Yaani kama unatamani umwambie, lakini kwa upendo wake atakuangalia, atacheka, atakuelekeza cha kufanya kwa upendo. Nadhani tunaelewana. Nadhani tunaelewana. Kwa hiyo mfalme akijua nafasi yake, kila kitu kinakaa sawa. Familia inakuwa bora. Familia inakuwa njema. Sasa nirudi kwenye mazingira ya kawaida. Hapa nilikuwa ninaongelea habari ya ufalme katika familia. Nirudi kwenye mazingira ya kawaida. Wewe ni mama, unamleaje binti yako? Je, unamwacha huyo binti aelekezwe na watu wengine kwa sababu wewe huwezi kumwelekeza binti yako kwa sababu unaona aibu? Eti jamii zetu hatuwezi tukaongea vitu kama hivi. Binti yangu amekuwa amepevuka, siwezi nikamwelekeza vitu kama hivi. Wewe kama mama unamfundisha nini binti yako? Unamuandaaje kuwa mke? Unamuandaaje kuwa mama wa kulea familia yake? Neno la Mungu linasema tumekuja duniani tuijaze dunia, tuzaliane. Tuna kazi ya kufanya. Kama leo wewe umekuwa ni mama, unatakiwa umuandae mama wa kesho. Wewe umekuwa ni baba, muandae baba wa kesho. Kwa hiyo familia inategemewa sana. Maisha yote tunayoyaishi, utawala wowote unaouona unaanzia kwenye familia. Familia ikikaa vizuri, uongozi wa familia ukikaa vizuri, utaona mtaa utakaa vizuri, kata, kijiji, mkoa, mpaka taifa, mpaka dunia. Nadhani tunaelewana. Dunia hii inaongozwa na mfalme wa falme mmoja. Ametupa vipati, ametupa visehemu mbalimbali sisi kutawala na kumiliki. Leo unamuona rais wa nchi. Rais wa nchi kuna mahali anaishi. Siku rais wa nchi yuko Dodoma, usitegemee kwamba kipande cha Mbeya yuko rais wa nchi. Lakini mfumo wa utawala amemweka mtu wake kwenye kile kipande cha Mbeya asimamie. Kwa hiyo yule anayemwakilisha sisi tutasema ni mkuu wa mkoa, lakini yule mkuu wa mkoa amesimama kwenye nafasi ya rais kwenye tawi lile la mkoa wa Mbeya. Hata mbinguni ndivyo ilivyo. Mungu ni Mungu mkuu. Ametuweka hapa duniani si kwa bahati mbaya, ametupa kipande hiki tukitawale, tukimwakilisha yeye mfalme wa wafalme. Kwa hiyo tuwe tunaelewa vizuri hapa. Ninajaribu kuelezea habari ya familia. Kwa hiyo kama wewe umepewa kipande hiki kutawala hapa duniani, unatawala katika ufalme? Unajitambua kwamba wewe ni mwana wa mfalme? Je, unatamani kurudi kwa baba yako? Mimi ninafikiri huyu mkuu wa mkoa aliyoko labda kwa mfano Mbeya, tukizungumzia akaenda Ikulu, akienda Ikulu hana kazi ya kufanya kwa sababu yupo mmiliki, yeye atakuwa sehemu fulani tu.
Lakini alipopewa kipande chake, hebu wewe kasimamie mkoa wa Mwanza, hebu wewe kasimamie Arusha, kule yeye anafanyika kuwa mmiliki na mtawala wa kipande kile. Lakini anaporudi kwa mfalme mkuu anakuwa hana nafasi. Ndivyo ilivyo hata kwa maisha yetu. Tunapotamani kurudi kwa mfalme wa wafalme hatuna nafasi, isipokuwa tumepewa hapa tupamiliki na kupatawala. Hii inategemea na ufahamu wako. Natamani upate kitu hapo kuanzia hapo, ujue uko kutawala, unamwakilisha mfalme, au uko kutawaliwa kwa sababu haujitambui. Unarudi kwenye familia, wewe kama baba unatawala kama mfalme au unatawaliwa kwa sababu haujitambui? Kutawaliwa kuko hivi.